Bana, bado tupo na mtaalam Gadlisi Muro na bado tupo kwenye mashamba ya Gadlisi Muro tukiendelea kutazama tazama nini kinafaa na nini hakifai, kinachobebwa kiweze kubebeka, lakini tukaona si vizuri tu tuendelee kusurvive na kutazama vitu vyake kama pia ndugu zetu, marafiki zetu, wanafamilia mpira wa miguu hawajapata madini kutoka kwake Gadlisi Muro.
Eh. Mm.
Na hapa sasa tunakwenda kupata madini ya mpira wa miguu kutoka kwake kocha Gadlisi Muro. Huyu ni mtaalam kweli kweli. Je, unafahamu ukanda wa kusini mwa Afrika Young Africans rekodi zinazungumzaje? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, huku yakinakshiwa nakshiwa na uchambuzi mzuri kutoka kwake Gadlisi Muro. Uko vizuri bro?
Ah, bwana jadidi. Ah, jadidi kabisa.
Mwenyezi Mungu ni mwema bwana.
Ah, Mwenyezi Mungu anajalia heri zake nyingi sana, na ndio maana tuko chini ya vivuli vya miti aliyoumba yeye Shekhe.
Ndio. Kabisa.
Mi kwangu ukija kwenye mashamba ukitegemea uondoke shekhe na matunda matunda, ndizi, machungwa, shekhe unaweza ukaula wachuya, ila kivuli utapata na kuni tu za kwenda kupikia, ah, utapata.
Ndio. Kivuli lazima uenjoy. Nyingi. Hata mimi nimeona kuni nyingi, vivuli kibao, lakini sasa matunda
Utapata shekhe. Ah, shemeji, mbona jioni kuni tu shemeji, jioni tutolee mchemsho. Ah, zipo.
Bwana sawa, Gadlisi Muro, nataka tutazame japo kwa uchache mno kama si kidogo wapinzani wa Young Africans ambao wanakwenda kukutana nao kwenye hatua nzito kweli kweli.
Naam. Naam. Yes. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Young Africans anataka atimize malengo yake, kwa maana malengo yao msimu huu ni kucheza makundi ligi ya mabingwa Afrika kwa mujibu wa rais wa klabu hiyo alizungumza na tulimuelewa hivyo.
Yes. Mm. Mhm.
Sasa aliyeshika tiketi hiyo ni Silver Striker kutokea pale Malawi.
Mm. Mm.
Huu ni ukanda wa kusini mwa Afrika.
Mm. Mhm.
Nataka tutazame records za Yanga kwenye upande huu wa kusini mwa Afrika, mambo yako vipi kwa Young Africans? Je, records zinambeba ama ni tia maji tia maji?
Dhidi ya washambuliaji wenye rangi ya fedha, si ndio Silver Strikers?
Yes, Silver Strikers.
Ndo maana yake kwa Kiswahili. Strikers ni washambuliaji, silver rangi ya fedha.
Washambuliaji, Silver ni rangi ya fedha,
Si ilikuwaje jamaa akajiita vile?
hatari.
Lakini of course ni kuonyesha kwamba timu yao ni kama mbwa mwitu, wao ni kushambulia.
Kabisa.
Wewe imagine timu inaitwa Silver Strikers, kwa hiyo wasingejiita Silver Defenders, wao wanazuia tu, ila wao ni washambuliaji tu.
Yeah. Yeah.
Yes, of course, tunafahamu miongoni mwa vitu ambavyo kwenye football vinafanya kazi kubwa sana ni pamoja na records na history, ni pamoja na kumbukumbu za kanda mbalimbali ambazo umekuwa ukicheza.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwanza tuwaambie tu Young Africans miongoni mwa vilabu vichache kwenye ukanda huu wa CECAFA ambao vinafanya vizuri sana katika mashindano ya Afrika hasa wakicheza ugenini, Young Africans ipo.
Yeah. Ndio. Okay.
Yaani ukanda wa CECAFA tunaongelea ukitoka Congo njoo hapa Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Somalia, Eritrea.
Ndio.
Brother, unaweza kuta ukiitoa Simba Sports na Al Hilal Omdurman, Young Africans inabakia top top top.
Ndio.
Sijasema Simba na Al Hilal zinaongoza, lakini nimezungumza kwa maana ya eneo la namna ambavyo misimu mitatu ya ubora Young Africans 22 23, 23 24, 24 25 wamekuwa na rekodi hiyo katika viwanja vya ugenini.
Yeah. 23, 24, 24, 25. Okay. Ndio.
Hapo tunazungumzia mpaka walipomfunga si Club Africain, walipokwenda wakamfunga Rivers United, walisare na Real Bamako, sijui the way walivyokwenda kusare na Medeama.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu umeuliza COSAFA, Baraza la Vyama vya Soka Kusini mwa Afrika, hapa kwa haraka haraka tu tunazizungumza nchi zote ambazo ziko kusini mwa Afrika, ama tunaweza kusema kusini mwa Tanzania zote kuelekea mpaka Afrika Kusini.
Mwafrika. Yeah. Mwafrika.
Maana kusini mwa Afrika nchi zote zinazoanza kuzungumzwa huwa ni zilizoko kusini mwa Tanzania na kuendelea chini, kusini mwa Kongo na kuendelea chini.
Sawa. Na kuendelea chini.
Hapo yuko Malawi, yuko Msumbiji, yuko Zambia, yuko Angola, yuko Namibia, Botswana, Zimbabwe, Zambia, wako Eswatini ambao Swaziland zamani, wako Lesotho, wengi wanaitamka Lesotho, lakini wapo pia Bafana Bafana Afrika Kusini.
Ndio. Yes. Sawa.
Sasa timu chache katika miaka ya hivi karibuni ambazo Yanga ilicheza nazo aidha kwenye mashindano ya soka barani Afrika ama mashindano yaliyoandaliwa kwenye kanda fulani, Young Africans imekuwa na matokeo mazuri sana.
Okay.
Utakumbuka tu matokeo ya haraka haraka ambayo unapaswa kuanza kuyakumbuka haraka ni haya ya Wiliete Sportive de Benguela. Ndio ya mwanzo kabisa. Kwa nini uanze kukumbuka miaka iliyopita wakati juzi tu wa Angola wale wamekuja Palancas Negras na wamechukua aggregate ya mabao 5-0.
Yeah. Ndio.
Inakupa alarm. Yanga hawajafunga mabao 5-0. Tunazungumza kirahisi rahisi.
Ndio.
Hawajafunga mabao 5-0 kwa sababu walikutana na mpinzani mwepesi. No thank you. Ni kwa sababu walipandisha grade yao ya ubora katika mchezo husika. Ndio maana aggregate tu ya mechi iliyopita inakuashiria kuelekea mchezo wa Silver Strikers wanaweza wakawa bora kwa kiwango gani.
Ndio.
Na ukumbuke mwalimu ni huyu huyu Romain Folz.
Yeah.
Kwa ukianza na Wiliete Sportive de Benguela, hawa ni wa Angola, ni COSAFA. Baadaye utasogea kidogo, utakumbuka msimu uliopita, pre-season ya msimu uliopita ambao walikuwa mabingwa, ambao kocha alikuwa Gamondi mwanzoni mwa msimu, walikwenda Afrika Kusini.
Ndio.
Unakumbuka vizuri.
Sana.
Wakacheza michezo yao mitatu.
Michezo mitatu.
Mmoja wa TS Galaxy, kocha akiwa Sidramovic, mmoja wa Augsburg ya German, mmoja ya Kaizer Chiefs, kocha akiwa Nabi.
Ndio.
Unakumbuka vizuri.
Sana.
Yanga alipoteza mchezo dhidi ya Augsburg tu ambao ni anacheza ligi ya Ujerumani Bundesliga. Lakini dhidi ya TS Galaxy na dhidi ya Kaizer Chiefs unakumbuka vizuri.
Ndio.
Dhidi ya TS Galaxy Yanga akishinda bao 1-0, lakini dhidi ya Kaizer Chiefs ya Marcos the Glamour Boys Yanga aliwafunga mabao 4-0.
Okay.
Na ndio vijana hawa hawa kina Mduduzi Shabalala, kina Ashley Dupree ambao wapo na timu ya Kaizer, na ndio wameendelea kupambana na timu yao, at least kwa sasa unaona wako kwenye kombe la shirikisho.
Yeah. Ndio.
Si kama unanikumbuka vizuri. Kwa hiyo utaona hapa tayari unazungumza timu tatu ambazo Yanga imeshapata matokeo dhidi yao: TS Galaxy, Kaizer Chiefs, Wiliete Sportive de Benguela.
Yes. Ndio.
Lakini ukirudi nyuma kidogo, msimu ambao Yanga anacheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, Yanga nusu fainali cheza na Marumo Gallants.
Ndio.
Anashinda mabao mawili nyumbani, anashinda mabao mawili ugenini, nyakati ambazo Yanga ilikuwa chini ya Nabi.
Yeah. Ndio.
Kwa bado rekodi zinaendelea kubakia kwa upande wa Young Africans. Hii ni timu ya nne nazungumza, ukimtoa Wiliete, TS Galaxy na Kaizer Chiefs, Yanga ikipata matokeo tena ugenini, siongelei kupata matokeo nyumbani.
Yeah.
Kaizer kaenda kafungiwa pale pale Afrika Kusini.
Kabisa.
Marumo Gallants ambaye ndio ilikuwa daraja. Kumbuka Marumo alikuwa ametoka kumkomalia Pyramids. Sio kama mnakumbuka vizuri.
Vizuri mno.
Lakini Yanga anakwenda kupindua, anamfunga nje ndani.
Ndani.
Tena unakumbuka Marumo ile ilikuwa imetimia, although ilikuwa ni Marumo fulani ambayo kwenye ligi ilikuwa inachechemea, lakini ndo goalkeeper Washington Arubi alikuwa pale.
Ilikuwa hatari ya kina Shep Gumede hao.
Shepo Gumede ambao ndo alikuwa center back alikimbizwa sana na Mayele.
Kwa hatari
Alikuwa na double yeye na Ivory Coast mmoja anaitwa Ismail Olivier Toure.
Ismail Olive Tule hatari kweli kweli.
Msimu uliopita alikuja na Stellenbosch cheza na Simba.
Yes.
Sio?
Yeah.
Unaongelea kina Monde Mpambaniso, Skudu Makudubela, Ranga Chivaviro, Lesiba Nku.
Kina Langa Chivavilo mwanangu huyo.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa na timu fulani ambayo ilikuwa imetimia goli goli. Hata kijana mmoja amekuja na Stellenbosch midfielder anaitwa Sato Kiba, alikuwa na ile Marumo Gallants.
Kabisa. Sato Kiba hatari yule.
Au sio?
Sato Kiba hatari mno.
Kwa hiyo unaona ilikuwa ni Marumo fulani imetimia, na ndio maana players wengi waliotoka pale Cisco, sawa, wamekwenda kwenye timu zinazoeleweka.
Kabisa.
Ranga alienda zake Kaizer, Lesiba Nku yuko na Stellenbosch pale, au sio?
Kaizer Chiefs.
Skudu Makudubela Yanga wakamchukua, Sato Kiba akaenda Stellenbosch, au sio bana?
Makudubela alikuja Young Africans kipindi hiko. Ndio.
Unazungumza kundi la hawa kina Ismail Olivier Toure kaja na Stellenbosch, au sio?
Yeah.
Au kina Shepo Gumede nimeona juzi wanapambana, au sio? Kuna wengine wamebaki na timu, na juzi kwenye michuano ile ya MTN Super Cup pamoja na ile michuano mingine wanaita Carling Knockout, nilikuwa naona wanacheza game zao, Marumo wamerudi tena kwenye ligi kuu, wako vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unaona hiyo ilikuwa ni timu ya ngapi? Timu takriban ya tano ambayo Young Africans imekuwa ikipata matokeo dhidi ya timu za kusini.
Timu ya tano hiyo. Ndio.
Nyakati mbaya kwa Young Africans ni nyakati ambazo hata Young Africans ilikuwa haijaanza kujengwa kwenye huu muundo wa timu bora.
Ndio. Okay.
Yanga ikiwa imejengwa imara, haijapoteza mchezo wowote ugenini dhidi ya timu kutoka kusini mwa Afrika.
Sawa.
Unajua nikisema imara, imara maana yake nikianzia ule msimu ambao wanacheza makundi kwa mara ya kwanza shirikisho wakiwa na Nabi na wanakwenda kucheza mpaka hatua ya fainali.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nikienda msimu wa pili wa Gamondi wanacheza hatua ya robo fainali.
Ndio.
Ndio nyakati pekee ambao Yanga walistack kwa Mamelodi Sundowns.
Okay.
Na unakumbuka shughuli ilienda paka matuta. Kwa hiyo unazungumza dakika 180 Yanga hawakuwa wamepoteza mchezo.
Ndio.
Nyumbani na Mamelodi ilikuwa sare.
Sawa.
Sio?
Yes.
Kwenda kule Afrika Kusini ilikuwa sare. Sio? Tena wakikataliwa bao la wazi la Aziz Ki.
Lucky Aziz.
Sio kama unanielewa vizuri. Mzize akipoteza nafasi hapa karibia na mstari wa goli. You understand? A goal line opportunity kama unaikumbuka vizuri.
Yeah.
Kwa timu pekee ambayo iliondoa Yanga kwenye mashindano tena kwa mikwaju ya penalty ni Mamelodi Sundowns.
Okay.
Dume yenye aende ndani, yenye Teboho Mokoena ndani, yenye goalkeeper Ronwen Williams, yenye Peter Shalulile, yenye kina Lucas Ribeiro Costa, si kina Aubrey Modiba na Mudau Kuliso.
Williams ndani, Peter Shalulile ndani, Mokoena ndani, Lucas Ribeiro ndani, Ibrahim Modiba ndani, Mufesa nani, Mufesa nini bwana anakuja hapa somebody yani
Maphorisa.
Maphorisa ndani.
Jamaa muongo. Maphorisa si msanii.
Bwana jina lake linakuja hapana bwana.
Usijali, usijali.
Ngoja ngoja ngoja.
Sawa. Kwa hiyo utaona, utaona ukiitoa Kaizer Chiefs, kwa utasema Wiliete, Kaizer Chiefs, hawa kuitwa TS Galaxy, unawazungumza Mamelodi Sundowns.
Nitakwambia likija. Ndio.
Kwa utaona katika timu tano ambazo at least mechi zilikuwa ziko serious, pamoja na Marumo Gallants, timu sita, ni timu moja tu imeiondoa Yanga na ina daraja la juu.
Yeah. Yeah. Okay.
Mamelodi sasa hivi ni namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya Ahly.
Afrika.
Kwa hiyo utaona ni Mamelodi tu ndo Yanga walistaka. Sasa angalia weight ya Mamelodi ni kubwa, na Yanga bado walikuwa na nafasi ya kuendelea kwenye ile mechi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo naye amekuwa na rekodi nzuri kusini mwa Afrika, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza Simba Sports imekuwa na rekodi nzuri upande wa kusini mwa Afrika.
Ndio.
Young Africans imesha cement hicho. Sasa Yanga wamekwenda mbali zaidi kwa sababu hata ukizungumza tu kwenye kanda mbalimbali barani Afrika bado imekuwa ikifanya vizuri.
Yeah. Okay.
Nyakati ambazo imepoteza Yanga ni msimu uliopita kwa MC Alger mabao 2 kule Algeria.
Yeah. Yes.
Walipoteza msimu juzi kwa Al Hilal, kwa Ahly bao 1-0.
Yes.
Lakini kwa maana ya Medeama walisare nao ugenini Ghana, Real Bamako pale Mali walisare nao, Mazembe sometimes Yanga anashinda, sometimes anasare.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kwenye engo ya kufanya vizuri ugenini, hata hawa Silver Strikers wanapaswa kujipanga kwa sababu wanacheza na timu ambayo imekuwa the best inapo arrange mpango kazi wao wa kucheza ugenini. Hichi ndicho ambacho kinaweza kikawapa kiburi Young Africans kuelekea mchezo huu wakiwa wanajiamini, lakini wasiwe na overconfidence.
Okay. Yes.
Waende na confidence, sio overconfidence.
Okay.
Waende wakijiamini kama ni timu bora, lakini wasijiamini kupitiliza, kwa sababu kujiamini kupitiliza ndipo ambapo yanatengenezwa makosa tofauti tofauti ya kimchezo.
Okay. Yeah.
Lakini bado ni timu ambayo kuiona hatua ya makundi haitakuwa surprise.
Kabisa.
Kings Media haitaandika title Yanga yafuzu makundi kama surprise, itaandika tu kama kawaida, au sio?
Yeah.
Lakini kutofuzu ndio inakuwa nini kimeisibu, kitu ambacho tunaomba Mwenyezi Mungu walau vilabu vyetu vyote vinne vifike katika hatua ya makundi, ikiwemo Young Africans ambao kuingia tu makundi unaweza kuanza kumtengenezea chati yake ile ya top 10 ikawa inapendeza.
Tuanza kwanza pale huzuni. Yes.
Bwana Cisco.
Bana, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Cisco_J aka Javier Zanetti.
Ndio.
Naam.
Bana, mimi nikushukuru wewe ambao umekuwa nasi sako kwa bako, lakini nikwambie tu nguvu kubwa pia tulikuwa tunapoona Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo kiwandani kwa sasa, tuna ofa bab kubwa ya bati 10. Natoa ofa ya bati 10 mwanzoni mwa mwezi, katikati mwa mwezi, mwishoni mwa mwezi. Mimi Cisco, cha kufanya endelea kutufuatilia kupitia vipindi vyetu ili na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wataibuka na hizo bati 10. Ukishinda mara tatu bati 30, ujenzi wako umekamilika. Kwa heri.